Yes, mwana michezo, karibu sana kwenye kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo naketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi taarifa kadha wa kadha za kimichezo moja kwa moja. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, uwanja wa kujuzana habari za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunazidi pia kuzisogeza kwako moja kwa moja. Taarifa ambayo naisogeza kwako ni kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo yanazidi pia kushika kasi kwelikweli juu ya suala zima la usajili, ambapo mara baada ya kukamilisha usajili wa nyota kutoka pale ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire, sehemu nyingine ni Aubin ambaye amekwisha sinya mkataba wa kutumika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bado inahakikisha kwamba inaendelea kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, ambapo wapo wachezaji kadha kadha ambapo wanahusishwa moja kwa moja kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi beki wakati wa Cotton Sports ya nchini Cameroon Fondoh Che Malone anakuja Simba na ni baada ya kuwatumia ujumbe viongozi wa timu hiyo kuwa jezi namba 6 asipewe mchezaji yeyote yule, kwani anakuja kuivaa yeye. Jezi hiyo namba 6 ilikuwa ikivaliwa na Nigeria Victor Akpan katika msimu uliopita ambaye amekwisha pewa mkono wa Thank You, lakini baadaye alivaa Muivory Coast Pascal Wawa ndani ya klabu ya Simba. Moja kati ya gazeti kubwa la michezo nchini Tanzania liliripoti kwamba taarifa za hivi karibuni za Simba kufikia makubaliano mazuri na beki huyo kwa kumsajili baada ya kuisaka saini yake kwa muda mrefu. Gazeti hili limepata taarifa kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo ya kuwa jezi namba 6 isiguswe na mchezaji yeyote, kwani tayari ina mwenyewe ambaye ni Che Fondoh Malone. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba uongozi wa Simba tayari imekwisha toa taarifa kwa benchi la ufundi la timu hiyo ya kwamba jezi namba 6 isivaliwe na mchezaji yeyote yule mpya au wa zamani, kwani tayari imekwisha waiwa. Che Malone amethibitisha kuwa rasmi anakuja kucheza ndani ya klabu ya Simba mara baada ya dili kukamilika juzi baada ya mvutano kati ya uongozi wa Cotton Sports na klabu ya Simba katika dau la usajili kwa mchezaji huyo. Lakini pia jezi hiyo ndio atakayokuja kuivaa atakapotambulishwa hadi msimu ujao ambao ulikuwa ukivaliwa na Akpan ambaye hatakuwa sehemu ya wachezaji wa Simba kwa msimu unaokuja, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini pia meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali alizungumzia pia suala hilo na kusema kuwa usajili wao umekamilika kwa asilimia 80, kilichobaki ni kuanza kutambulisha wachezaji wapya moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo inahusu moja kwa moja suala zima la usajili, ambapo Simba inazidi pia kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu wa 2023, msimu wa 2024, ambapo Simba itakuwa ina michuano kadha kadha ambayo itakuwa inahakikisha kwamba inatetea kufanya vizuri baada ya kushindwa kufanya vizuri kwa misimu kadha iliyopita, baada ya kushindwa pia kubeba taji la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kushindwa kufikia malengo kunako medani za kimataifa. Hivyo klabu ya Simba inahakikisha kwamba inafanya usajili ambao ni bora zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja kwa kufanya vizuri pia kunako medani za kimataifa, ambapo tayari wachezaji wawili wamekwisha tangazwa moja kwa moja kuwa ni watatumika ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya msimu unaokuja, ambapo tayari Aubin amekwisha sinya mkataba wa kuendelea kutumika ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia nyota mwingine ambaye ni Willy Andre Onana Essomba ambaye amekwisha tambulishwa rasmi akitokea ndani ya klabu ya Rayon Sports. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambaye nimeona naye kwamba ni vyema kuhakikisha kwamba nakupenyezea moja kwa moja mwana michezo. Karibu sana. Hii ni Sports HQ, uwanja wa kujuzana taarifa za kimichezo.